Think everybody has a story with Safaricom and how Safaricom has done something crazy.
This morning something peculiar, very peculiar happened on my M-Pesa.
Money was transferred unauthorized from my M-Shwari to my M-Pesa.
22,000 was withdrawn from my M-Pesa without my consent.
Na sijui nini inafanyika na M-Pesa. I do not know.
What is going on, M-Pesa?
Wa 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 wa. Ah, umesikia hii ama ni mimi tu, mimi peke yangu naoshwa tu na Safaricom? Hmm? Na M-Pesa? Ai, hapana. Anyway, before tuendelee, if you have not subscribed, what are you waiting for? And the returning subscriber, welcome to the channel and again and again. And the new subscriber, welcome back to this channel. Welcome to this channel, eh? Mko karibu kwa hii channel na msisikuwe mkiwa na wasiwasi. Hapa ni kuwachambulia kila kitu ambacho mnataka. Leo nakuja na udaku ingine ya M-Pesa. Ai, watu wanaoshwa. Aki tafadhali hebu kuweni makini. Yaani mtu anakaa tu hivi unapata M-Pesa haina anything. Wenye mnaweka pesa kwa M-Pesa aki. Hey, hebu kuweni rada aki. Kuweni rada. Hebu acheni niwaekee hiyo video muone vile watu wanalia. Hmm? Wakicomplain about the M-Pesa zao.
6,000 bob has been transferred from my M-Pesa to I&M. I've not shared my PIN with anyone.
This is a lot of money, 17,500 shillings.
Utapata there are stories of people saying that they have money in their M-Pesa, and then suddenly you get messages saying that this money has been moved into a bank account that you do not hold.
A few minutes kidogo I get a message that all the money that was in M-Pesa imekuwa transacted, imetumwa kwa account ya mtu I&M. And
About an hour later, I get a message that 12,000 has been sent to a certain I&M bank account.
I'm not the one who sent that money.
So I look at my phone and I'm like, when did this happen? I was not holding my phone.
It has been transacted and authorized from my M-Pesa account, ikatumwa kwa account ya mtu.
Hakuna mahali ati nilipata prompt and I put in my pin, nothing. My phone was just on my desk.
So how is a transaction just happening out of nowhere?
I didn't click any link, siku click link yoyote. I didn't receive any phone call. I didn't get into ati website yenye ina hack mtu alafu like you are stolen from. None of that happened. Because sijashare na mtu pin yangu. So how is it that money is being transacted from my phone and it's being sent to someone else's account?
So this is
Apps. There's something fishy that is happening. Kuna wase wanalala wanaamka wanasema ati wamepata transaction imefanyika kwa simu zao, I don't know, wame withdraw pesa kwa agent fulani.
Usitumie public wifi time unatumia bank account app kwa simu yako.
Avoid links, kuclick link. Unaenda tu WhatsApp unapata mtu amekutumia link, humjui, hamjaiongea, ni namba mpya, and then anakuambia, "Hey, to get free bonuses from the Naivas, click here." To get hizo vitu na click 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 huko una jiexpose kwa hao wasee na wanahackiwa specific phones and then wana access some of the information zenye ni very vital to you.
Mambo ya kusave save password kwa kila website unaenda na application.
Avoid, kuna wase wana kucall, unasikia mse, unaambia mse ni wrong number, and then ukimwambia ni wrong number hamalizi call, bado tu anaendelea kuongea. Unashangaa, okay, unishamwambia ni wrong number lakini tu anaongea. Kumbe hiyo period yenye mnaongea over 1 minute anagather information from your phone and then
Guys, eh? Mmeona vile watu wanalia aki be keen mkiweka hizo pesa kwa M-Pesa. Jue watu wanalia huko nje, watu wanalia, wanaosha. Unaamka asubuhi unapata M-Pesa yako haina kitu na hata haija transfer anywhere. Unasikia you have transfer sijui about sijui wapi na wapi. Aki be keen guys, eh? Hizo pesa mnaweka kwa M-Pesa. Anyway, thank you so much for watching the video. If you have not subscribed, please subscribe. And the returning subscriber, you're welcome and again. And the new subscriber, don't run away. Don't run away. Anyway, let's meet for the next video. Niwachambulie ingine. What next? Ciao ciao.